Baada ya jana kushinda 5, leo Simba anashinda mabao 6.
Utofauti wa jana na leo, nikimaanisha mechi ya Yanga na mechi ya Simba leo, kuna tofauti kama mbili. Tofauti ya kwanza na idadi ya magoli, lakini tofauti ya pili ni rotation kubwa aliyofanya mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo kwa mantiki ni mechi ambayo ilikuwa ni upande mmoja, lakini pia ni mechi ambayo kama nilivyosema jana, ni mechi ambayo Simba imekwenda kucheza na daraja ambalo sio la kwake. Lakini bado pia kuna nyakati Simba alikwenda kuonyesha udhaifu. Licha ya kuwa ameshinda goli 5 mpaka 6, lakini bado kuna sehemu Simba ameonyesha na shida. Nikiangalia eneo la ulinzi la Simba bado Simba ina shida. Inawezekana nikikukosa kwa wachezaji wake waandamizi. Nikiwa namzungumzia nani? Shomari nani? Kapombe na Shabalala. Lakini pia nimepata wasiwasi, inawezekanaje beki full namba 3, beki wa kuja kuchukua nafasi ya Shabalala, alafu mechi kama ya leo dhaifu anashindwa kuonyesha kiwango chake. Lakini pia nimeshindwa kujiuliza inawezekanaje Joshua Mutale licha ya kufunga lakini bado amekwenda kushindwa kuonyesha ubora wake 100%. Nataka niseme Simba ina mashindano makubwa, Simba ina mashindano mengi, lakini kuna namna ya kufanya kuwaambia wachezaji wao kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Kama unakwenda kucheza na timu ambayo iko katika daraja la pili kwenye ligi, kama unakwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wao wanafanya mazoezi bichi. Unajua bado kuna timu inafanya mazoezi bichi.
Timu gani hiyo Dossa? Wapige mazoezi bichi.
Kilimanjaro
Wapige ufukweni eh?
ufukweni ni timu ambayo haina miundombinu ya kufanya mazoezi.
Kwa nini wafanye bichi? Sasa bichi sio kutafuta fitness nzuri za miguu.
Ngoja, hayo maisha ni ya zamani. Hayo maisha ni ya nini? Ni ya zamani. Sasa hivi angalia vilabu vilivyoendelea. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya Simba na vilabu vingine, lakini pia kuna utofauti mkubwa kati ya Yanga na vilabu vingine.
Kumbe kufanya mazoezi bichi tatizo Dossa eh?
Mambo ya kizamani hayo.
Kumbe Young Africans wakati wanaanza msimu wa 24-25, siku ya kwanza kabisa walienda bichi kufanya mazoezi Dossa. Yanga Chama tuna Dube tuna walienda Coco Beach. Kumbe ulikuwa ni ushamba kwa Young Africans.
Kwani Bato
Lakini Yanga tuliona bichi lakini
ngoja basi, shida yako Bato wewe ndio hiyo. Kwani tunapozungumza mambo ya Simba mpaka lazima uweke mambo ya Yanga?
sasa Simba na Yanga si vilabu vikubwa vinavyoangaliwa na hivi vilabu vyote.
Sawa, mimi sikatai, sawa. Lakini tunachagua maeneo. Mimi naizungumzia Kilimanjaro, ubora wao ni tofauti na ubora wa Simba.
Na kufanya mazoezi bichi ushamba.
Lakini mazoezi ya kwao ni tofauti na mazoezi yanafanya nani? Simba.
Si bichi wanafanyia bichi, ambapo Young Africans nao wanafanyia huko huko.
Wewe umesema. Wewe umesema.
Kwani hujawahi kuona wachezaji wa Yanga wakiwa bichi wanafanya mazoezi Dossa?
Ngoja, wewe umesema. Mimi sijai kuona.
Hujawahi kuona? Hujaona Yanga?
Bato timu zote zilizoendelea duniani zifanye mazoezi bichi.
Kumbe walichokifanya Yanga walikuwa wanakosea.
Wewe unalazimisha kwa Yanga, ndio shida yako.
Nazungumzia nini? Msimu wa 2024-25 wakati unaanza, wakina Chama, wakina Dube tuliwaona, wachezaji wapya wa Yanga. Tipu ya kwanza kabisa tuliona walienda Coco Beach kufanya mazoezi, na sisi waandishi tulialikwa, tulikuwepo.
Bato Yanga ilikuwa na pre-season. Ilikuwa na nchi gani? Sikumbuki ilikuwa na nchi gani. Ngoja basi.
24-25 walienda pre-season wapi ndugu yangu wakati kwa Tanzania hapa?
Ngoja basi. Shida yako wewe ndio hiyo. Tupo kwenye nani ya Simba, tupo kwenye mchezo wa nani wa Kilimanjaro, wewe unaleta Yanga.
Shida ni kwamba nini? Yaani tumzungumzie ule ushamba wa Kilimanjaro Wonders kufanya mazoezi bichi, ni kwamba kuna wakubwa wao pia ambao waliwatazama nao walifanya mazoezi bichi.
Mimi nimesema mazoezi wanaofanya Kilimanjaro Wonders na mazoezi wanaofanya Simba ni tofauti. Kweli sio kweli?
Utofauti wao uko wapi?
Ngoja basi nakuuliza, kweli sio kweli?
Ndio tukao unaambie Dossa, utofauti uko wapi?
Babu, angalia programu ya Simba. Kwanza kaangalia hata pale kwenye mechi. Lakini pia ukiangalia programu ya Yanga, ni vilabu vilivyokuwa vime advance sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ikawa wamevizidi sana hivi vitimu ambavyo wanafanyaje? Wanacheza navyo. Ndio maana mimi nikasema Simba imefunga timu ambayo daraja sio lake. Na mimi nimestaajabu kuona mashabiki wao wanashangilia sana. Sana.
Kwa hiyo kama mashabiki wa Simba leo wasishangilie ule ushindi.
Kushangilia kupo kwa wastani, lakini kusishangilie ikafikia kipindi mkaona kama mmeifunga timu ambayo inaongoza ligi.
Au mkafikiria mnashangilia kama mmefunga timu ambayo ni bingwa mtetezi. Kwa maana hiyo unaweza ukashangilia kwa moment ya tukio, lakini sio baada ya mechi mkaenda kuonyesha uhalisia wenu kwamba hii mechi kwetu ilikuwa ni kubwa. Sawa?
Kumbe jana pia ilikuwa ni tatizo kwa mashabiki wa Yanga kushangilia ushindi wa goli 5.
Mimi nilisema kuna mechi unaweza ukadeserve kushangilia dakika zote 90. Moja kwa kuangalia upinzani unaonyeshwa ndani ya dakika nini? 90. Lakini pia kwenda kuangalia ni timu gani unacheza nayo. Sawa? Lakini hiyo timu unakwenda kuiangalia imejiinvest vipi? Unakwenda kufunga timu cha Kilimanjaro kile.
Watoto wanafanya mazoezi bichi.
Tunafanya mazoezi bichi.
Alafu unaifunga.
Bao 6 unaleta kelele mtaani.
Ya Dossa leo umeniacha hoi kidogo.
Kwa nini?
Nasema kufanya mazoezi bichi ushamba.
Tafuta bato, si uangalie. Ngoja basi, shida yako wewe ndio hiyo. Wewe ushakuangalia na picha yote ya Manchester United ikaonyesha kwamba wanafanya mazoezi bichi. Ngoja basi, ushakuona Azam ikaonyesha picha zao wanafanya mazoezi bichi.
Mimi ukiniambia hivyo hao labda hatuwaoni, lakini kwa hapa Yanga mfano tumeuona kwa Yanga Africans, timu ya wananchi.
Yanga umeiona, Azam umeiona?
Tuje kwako kwanza.
Ngoja basi.
Azam mimi sijai kuiona bichi, Simba sijai kuiona bichi, na vilabu vingine sijai kuviona bichi vya ligi kuu, lakini Yanga tumeiona.
Ngoja. So tumeiona, sema wewe umeiona.
Yanga kipindi inaanza msimu walienda Coco Beach na waandishi tulialikwa.
Palikuwa na bonanza, lakini sio kwa ajili ya mazoezi.
Wachezaji timu nzima
Ngoja basi bato, pale palikuwa na bonanza. Hapakuwa kwa ajili ya mazoezi. Usitake kuja kupindisha maneno watu wakanitafsiri tofauti.
Bona za gani Dossa?
Ngoja basi bato, tupo kwenye mchezo wa Simba, tupo kwenye Yanga?
Tuko pale kwanza kwamba kufanya mazoezi bichi ni ushamba, kile timu yako ilianzia pale msimu.
Nimesema timu zozote zilizoendelea duniani hazifanyi mazoezi bichi.
Kumbe Yanga haijaendelea
Hiyo ndo shida yako bato. Hapo ndo shida yako. Hiyo ndo shida yako.
Shida gani Dossa? Unajua unapozungumza vitu Dossa anakuambia kwamba unapozungumza uweke na kumbukumbu.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi. Nionyeshe picha ya Al Ahly akifanya mazoezi ufukweni.
Yali sina kia Yanga ninayo.
Nionyeshe picha ya Mamelodi ikifanya mazoezi ufukweni.
Mimi ninayo ya Yanga Dossa.
Nionyeshe mazoezi ya Azam akifanya ufukweni.
Kumbe Al Ahly, Azam, Simba zile ni timu ambazo zinafuata mambo ya kisasa. Ushamba ushauacha
Acha hayo mambo bato. Mchezo nimeuona, mchezo ambao kama nilivyosema kumetofautiana madaraja kwa kiasi kikubwa sana. Unaona the way vijana wanavyocheza, na wao walikuwa pia kwa wanajaribu Simba Sports Club, kama wangelikuwa bora na wao wangepata hata goli mbili, goli moja. Kwa hiyo kwangu mimi Simba imeshinda, lakini defense ya ulinzi ya Simba ilikuwa very poor sana.
Ilikuwa shida.
Sana.
Yaani wale Mwananchi, okay. Tuhamie tutoke hapa kwenye ubichi kidogo, kufanya mazoezi bichi. Simba imecheza timu ambayo inafanya mazoezi bichi. Okay. Unatazama vipi sasa kombe la CRDB msimu huu baada ya jana Yanga kushinda 5, Simba leo anashinda 6. Ushindani msimu huu katika ubingwa wa CRDB unauangaliaje?
Na ushindani utaongezeka kwa sababu tumeona timu nyingi ambazo zimefanya usajili pia zimefanikiwa kufuzu hatua inayofuata. Tumeona Singida Black Stars, pia tumemuona Azam, tumeiona timu kama vile nani Kagera pia wapo. Timu nyingi zipo. Kwa hiyo niseme ushindani utaongezeka hususan kwenye hatua zinazofuata. Mara nyingi sana Yanga na Simba zikianza ya mashindano zinapata timu za daraja la pili, daraja la tatu, lakini kadri ya hatua zinavyokwenda mwisho wa siku tunapata mechi bora. Na ukiangalia hilo hata msimu uliopita fainali ya Azam nani Federation CRDB Bank ilikuwa kufanyika kati ya Yanga na nani na Azam. Ni mechi ambayo ilikuwa ina upinzani mkubwa sana. Ni mechi ambayo imeshindwa kuamuliwa ndani ya dakika 90. Mwisho wa siku watu wakaamua kwa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo naamini msimu huu pia utakuwa ni bora zaidi. Msimu huu timu itakuwa zimejipanga. Huko mbele ya safari tutaendelea kuangalia ushindani uliokuwa bora zaidi. Yeah.
Jana ulizungumza ukasema kidogo kwamba kwa ulivyoiona Yanga hii huko mbeleni kwa mchezo wa jana, kama ingekuwa timu ya ligi kuu basi Yanga pengine asingepata ushindi ule, ama kama sio kupoteza kabisa. Sasa shughuli tumeshaiona, mnyama kavuka, Singida yumo. Ndugu yangu, shughuli unaiona Young Africans kwa upande wako ukitwaa kombe la CRDB msimu huu?
Yanga lazima muheshimu kwa sababu ni bingwa mtetezi. Na mara nyingi mtu anapewa kipaumbele cha kuchukua ubingwa ni bingwa mtetezi. Lakini sio faa, lazima nikiri kwamba safari hii vilabu vimejiimarisha sana. Nachukulia mfano mara kwa mara kwa Singida Black Stars, ni timu ambayo ina wachezaji wa kariba ya kucheza Yanga na Simba. Ni timu ambayo ina wachezaji wenye kariba ya kucheza timu yoyote kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kama wakijipanga vizuri, kama wakija vizuri, watatupa surprise Singida Black Stars. Lakini kuhusu Yanga, mimi jana nilichokizungumza nimesema kuhusiana na eneo la umaliziaji.
Wanafunga magoli mengi lakini bado wanaendelea kukosa nafasi. Kwa hiyo kama wangekuwa bora zaidi jana, Yanga wangeshinda zaidi ya goli 5. Kwa hiyo kuna namna ya kuwapongeza, lakini pia kuna namna ya kuwafanyaje, ya kuwakumbusha tunapokwenda hizi ni hatua ni ngumu. Vilabu vimejipanga, kuna timu inaweza ikakunyima nafasi nyingi za kupata mabao, lakini kuna timu nazo zinaweza kujaribu kwa namna moja ama nyingine na kutafuta mabao. Kwa hiyo kama wachezaji, kama technical staff watakuwa na la kujifunza, watakuwa jambo la kujiongezea katika viwanja vya mazoezi, lakini lazima nikiri Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu bora, inaweza kufanya chochote kwenye msimu, hususan kwenye mashindano ya CRDB Bank ambayo hivi sasa tunayazungumzia.
Unaonaje rotation ya mwalimu Fadlu Davids leo? Karibia wachezaji wote ambao wameanza katika mchezo wa leo ni wachezaji ambao hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, lakini leo amewaanzisha na amewaamini, na wale wote masini ambao tunaamini wa Simba wamekaa pembeni, hawakuhusishwa, sio kuanzia golini mpaka kwenye umaliziaji. Wachezaji ni wale ambao wanakaaga benchi. Unazungumza kwamba kikosi cha pili bana, unaionaje hii ambayo imefanyika leo? Wachezaji ambao hawapati nafasi wanaingia, wanapata nafasi, wanamtia mtu sita.
Kikosi ni kile kile, nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tu wachache ndio wamekosekana. Ukimzungumzia kama goalkeeper Kamara, ukimzungumzia mchezaji kama Charles Ahoua, ukimzungumzia mchezaji kama Shomari Kapombe, mchezaji mwingine huyu nani huyu Che Malone Fondoh na mwingine Shabalala, lakini wote wanacheza. Abdulrazak Hamza anacheza, nani Idin Balua anacheza, Deborah Fernandez ameingia leo, lakini mchezaji kama nani mwingine Chasambi anacheza mara kwa mara na wengine wanapata nafasi ingawa si ya kutosha. Ila tumemuona pia Mukwala amecheza, tumemuona Mutale, na wote ni wachezaji ambao wanategemewa kwenye Simba Sports Club. Mimi kimtazamo wangu sijai kuiona Simba ikawa ina kikosi cha kwanza. Mara nyingi mwalimu ni mchezaji wa kufanya rotation, ila leo amefanya rotation ya ziada. Nafikiri imewalipa kwa upande wao, wana haja ya kujipongeza, wana haja ya kunani ya kuendeleza mikakati yao kuelekea mbele ya safari. Lakini kwangu mimi nikiri msimu huu mashindano ni magumu sana. Ligi kuu ni ngumu, CRDB Benki ni ngumu sana. Kwa hiyo timu lazima zijipange, timu lazima ziwekeze sana hususan ndani ya uwanja. Kwa namna nyingine yote kama wasipojiwekeza tunaweza tukapata bingwa mpya msimu huu wa CRDB Benki bado. Yeah.
Kwa hiyo unaendelea kukiri kwamba msimu huu Fadlu Davids ndio bingwa wa rotation mpaka sasa hivi.
Amefanya rotation nyingi, lazima tumuheshimu hilo. Kuna nyakati mtu anaweza kalaumu rotation, lakini pia kuna nyakati rotation inasaidia, moja kuwafanya wachezaji kupumzika, lakini pia kuwafanya wachezaji kuepuka majeraha ya mara kwa mara. Kwa hiyo kwangu mimi alichokifanya Mwalimu Davids hakina tofauti na alichokifanya Said Romavi kijana. Wote wamekuja kwa rotation. Jana pia umeona mchezaji kama Shwaboy hakupata muda mrefu sana kucheza, lakini jana amecheza. Na ni Jonas Mkude jana kupata muda mrefu huko nyuma, lakini amecheza. Lakini umeona ingizo jipya kama la nani Israel Mwenda naye amecheza. Vile vile Shahan Rashid amecheza. Kwa hiyo rotation imefanya na walimu wote, ila ninachotaka kusema kwamba msimu huu ni mgumu, na ugumu wa msimu huu umeletwa kwa sababu timu zote zimefanya usajili vizuri. Zaidi ya kumwogopa ni Singida Black Stars. Amejipanga kuliko timu yoyote ambayo unaweza ukaifikiria. Unajua unaweza kuizungumzia Simba, lakini Simba unaweza kuizungumzia licha ya kuizungumzia Simba kwa kuwa inaongoza ligi, lakini Simba unaweza kuizungumzia kwa historia yake. Lakini unapokwenda kuizungumzia Yanga, licha kwamba ni bingwa mtetezi, unakwenda kuizungumzia kwa historia yake. Watu wanashindwa kuheshimu Singida kutokana na haija kufanya jambo kubwa kwenye nchi ya Tanzania. Lakini kwangu mimi ni timu ambayo imesajili vizuri, kwangu mimi ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, kwangu mimi ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kukupa chochote unachokihitaji. Kwa hiyo kama Yanga na Simba wasipokuwa makini, kwangu mimi namuona Singida Black Stars akiwa bingwa CRDB Benki.
Singida Black Stars akiwa bingwa wa CRDB Bank. Nataka nimalize kitu cha mwisho kidogo. Msemaji Ahmed Ally wa Simba Sports Club anakwambia kwamba ameshangazwa kuona kitendo cha klabu ya Young Africans mpaka sasa hivi hawakuposti chochote kuhusiana na tukio la shabiki wa Simba kupigwa kibao katika mchezo wa Yanga dhidi ya MC Alger. Kupigwa kibao na mmoja kati ya watu ambao wanadhaniwa kwamba ni makomando wa Yanga, kwamba klabu haijatoa taarifa yoyote. Je, inahusika yule mtu anahusika na klabu ama la? Anakwambia anashangazwa kama sio jambo la football, takiwa klabu itoe msimamo wake. Jamani, hilo jambo sisi hatuhusiana nalo na vitendo hivyo hatuvikubaliani navyo, lakini mpaka sasa hivi Young Africans imekula kimya, na Ahmed anakwambia ya kwamba kwa kitendo hichi basi wataendelea kama wamefungulia matukio kama haya yaendelee klabu ya Young Africans. Unaona, una kipi cha kuzungumza kwa hicho ambacho msemaji wa Simba amekiongea?
Sasa sijajua ni kujibu wapi, ni kujibu kwa Ahmed Ally au ni kujibu kwa wapi, lakini
Yaani unijibu kama unavyoona, kwa sababu mtu kapigwa na alikuwa anaonekana ni komando hapa, alikuwa na msemaji na inavyoelezwa kwamba ni mtu wa Young Africans, lakini mpaka sasa hivi taarifa kutoka katika klabu ya Young Africans Kupinga au kukemea kitendo kile mpaka sasa hivi hakuna. Ahmed anakwambia kwamba hilo jambo linazidi kuwashangaza ya kwamba klabu haitoi tamko lolote kuhusiana na kitendo kile.
Kwanza nikiri kwamba kile kitendo kilikuwa cha kiungwana na jambo limeshatokea hilo wiki mbili, wiki moja nyuma. Nafikiri swala hilo liko kisheria zaidi. Tumemwona juzi kamanda polisi mkoa wa Dar es Salaam kanda maalumu mzee wetu Muliro amelizungumza kwa kina na amemshauri kijana alopigwa aende mahakamani akafungue kesi. Lakini umeniuliza kuhusu taasisi ya Yanga, bado swali hilo mimi siwezi nikalijibu kwa sababu swali kama hilo linahitaji kuulizwa afisa habari wa klabu ambaye ni Ali Shabani Kamwe. Nafikiri yeye ndo anaweza akatoa majibu moja kwa moja, kwa nini viongozi wa Yanga wasemi kitu, kwa nini Yanga yenyewe hawasemi kitu. Lakini kwangu mimi naweza nikakujibu kiutashi kwamba jambo lile alilofanya shabiki ama kama wanavyosema ni komando halikuwa ni jambo la kiungwana. Lakini pia ifikie wakati lazima wana Simba na wao waamue basi ili swala kulimaliza, kwa sababu hakuna Simba bila Yanga na hakuna Yanga bila ya Simba. Sisi pia tunatamani kwenda kwenye mechi za Simba na wana Simba wanatamani kuja kwenye mechi zetu. Kwa hiyo kama jambo kama hilo wakilichukulia serious, kama jambo kama hilo hawatotaka kulimaliza, patakuwa na shida, patakuwa kushindwa, patakuona kwamba ndani ya uwanja watapatikana mashabiki wa Yanga tu na ndani ya uwanja watapatikana mashabiki wa Simba tu.
Sasa ndio Dosa ndio kitu ambacho Ahmed anakizungumza ya kwamba kwa kile kutolewa ni tamko la Yanga wao kama klabu, ili mradi kuwahakikishia mashabiki wengine wa Simba wa Yanga kwamba jamani, tukienda kwenye mechi za Yanga amani, mechi za Simba amani. Lakini mpaka sasa hivi klabu imekula nyuti, inamaanisha kwamba wanazidi kufurahishwa au wamefurahishwa na kitendo kile cha shabiki wa Simba kutiwa kofi.
Hakuna mtu alofurahishwa. Mimi pia ni mwanachama, pia ni shabiki wa Yanga. Jambo lile limenihuzunisha na pia ni jambo ambalo nalilani sana mara kwa mara, na nimwambie mtu ambaye alimpiga kama anaweza namna ya kufanya, anaweza tu akaomba radhi. Lakini kuhusu uongozi bado mimi siwezi nikazungumza lolote. Mimi ni shabiki na siogopi kujitia kitanzi.
Unaogopa kujitia kitanzi.
Uongozi sio dakika 90. Uongozi sio mchezo wa wazi. Uongozi ni management. Kwa hiyo aliyokuwa ndani ya management ana maswali ya kujibu. Ndio maana akakwambia swala kama hilo analoweza akalijibu afisa habari ambaye ni Ali Kamwe. Lakini kwangu mimi utanionea tu, kwangu mimi sina majibu yoyote ya kukupa kuhusiana na sakata alopigwa shabiki wa Simba. Lakini all on all lazima tukiri jambo alikuwa la kiungwana, jambo alikuwa la fair play. Mwisho wa siku Yanga na Simba wakawa malizane, ili sisi wadau wa mpira, ili sisi wapenzi wa mpira tuendelee kwenda kujumuika kwenye mechi za Yanga, tuendelee kwenye kujumuika kwenye mechi za Simba. Bado unaweza ukaniuliza swali hilo, lakini kwangu mimi sina majibu. Ingawa natamani niseme sana, lakini kwangu mimi nasema tena sina majibu.
Majibu. Bwana Dossa nimemaliza naye kwa kusema hivyo kwamba kwa yeye hana majibu, kitu amegusia, anakwambia kwamba wanaocheza na Simba leo mazoezi yao wameyafanya bichi. Timu yote inayofanya mazoezi bichi wana mambo ya kishamba, lakini imemkumbusha kwamba Yanga wakati wanaanza msimu walianzia Coco Beach, nako ni bichi kufanya mazoezi huko. Sasa kwa hiyo labda pengine ataka kusukuma kama timu yake pia na mambo ya kishamba. Ndio, shukrani ndugu yangu, asante.